Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, katika video hii tunakwenda kuangalia tiba ya ngiri au mshipa, ngiri aina zote mtazamaji wangu. Kama wewe unakuwa unasumbuliwa na ngiri, unapata maumivu chini ya kitovu, korodani moja inapanda, nyingine inakuwa imeshuka, na unajisaidia kinyesi kigumu kama cha mbuzi, kukosa nguvu za kiume, na dalili nyingine zote ambazo tulishazizungumzia katika video zilizopita za mtu ambaye anakuwa na ngiri au ana mshipa, basi tibabu lake ni kama ifuatavyo. Unachokiona hapo, hiyo ni picha ya mti wa mzizi wa ndulele, ndulele au wengine wanaita nyanyatunguja au wengine wanaita ntovo. Ina majina mengi sana umea. Kwa hiyo umea utakwenda kuchukua mizizi yake, na mizizi yake utaichemsha, utakunywa. Au la umeshindwa kuchemsha, basi utaisafisha vizuri, utaloweka, itakaa masaa 12, na baada ya hapo utaanza kutumia kunywa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa tiba moja nzuri sana ya kutibu mshipa, na kama mtu ambaye anakuwa na ngiri au mshipa huo, basi akitumia tibabu hili vizuri inaweza ikamrejeshea hali ya nguvu za kiume, sababu ngiri inapunguza nguvu za kiume kwa kiasi kikubwa kabisa na kuondoa hisia na hamu ya tendo. Kwa hiyo sasa, mtazamaji wangu, utakuwa unakunywa kikombe kimoja mara tatu kwa siku, kikombe kimoja asubuhi, kimoja mchana na kimoja usiku, na utatumia kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo itakusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupona maradhi hayo ya ngiri. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuongeza nguvu za kiume, basi watakachotakiwa kukifanya ni kutafuta mizizi ya mti huu, ya mmea huu, unakuwa unatumia na karanga mbichi unatafunia, na hii tulishaizungumza pia katika video zilizopita. Unakuwa unatafuna mara kwa mara kadri uwezavyo. Hii inaongeza kwa kiasi kikubwa nguvu za kuweza kushiriki tendo na vile vile kuweza kurudia tendo mara nyingi kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Kwa hiyo kwa huyu ni kwa uchache tu, na hii ni tiba ambayo ni rahisi, mtu anaweza kuipata kwa sababu inapatikana mahala popote karibia ulimwenguni pote. Kufikia hapo mtazamaji wangu, ninakutakia usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyokuja katika chaneli yetu ya Perfect Treatment TV.